Wa TBC tupo Dubai na tupo katika eneo hili la Deira. Kama unavyoweza kuona ni eneo ambalo ni tunaweza kusema changanyikeni hivi kwa sababu hapa Deira ndio maeneo ambayo kuna biashara za kila aina, biashara mbalimbali ziko hapa pamoja na mchanganyiko wa wafanyabiashara wengi kutoka katika mataifa mbalimbali kutoka Afrika, kutoka Asia na vile vile kutoka barani Ulaya. Wote wanafika hapa kwa ajili ya kufanya uchuuzi wa bidhaa mbalimbali. Mimi hapa nipo na mwenyeji wangu, yeye anaitwa Bwana Joseph Warioba. Yeye ni mfanyabiashara wa hapa na ni mwenyeji wa hapa, ameishi hapa takriban miaka 16 akiwa anafanya biashara za aina mbalimbali, akiwa ameajiri watu kutoka katika mataifa mbalimbali, lakini pia wakiwemo wenyeji hapa kwa maana ya wenyeji wa hapa wa Dubai. Bwana Joseph, karibu sana katika kipindi chetu hiki ambacho kinarushwa na TBC. Watu wanataka kujua kile ambacho kinafanyika hapa Dubai. Wewe ukiwa kama mfanyabiashara wa muda mrefu unaweza kutueleza biashara zako kwa sasa zinakwendaje hapa Dubai?
Bwana Chazi, nikushukuru na nikushukuru kwa ujio wako, lakini pia niwashukuru TBC kwa ujumla kwa kuweza kuchukua hatua ya kufika hapa Dubai. Kiukweli Dubai ni sehemu mojawapo ambayo ina utofauti kabisa duniani. Ni sehemu ambayo inamkaribisha mtu yoyote kuja Dubai hapa, na ni sehemu ambayo ni nzuri kwa kufanya biashara. Ni sehemu ambayo iko flexibility upande wa security, afya, infrastructure. Kwa hiyo tunajisikia huru tunapokuwepo hapa. Mimi kama mwekezaji, kama investor nikiwa hapa Dubai, nimewekeza katika sekta mbalimbali ikiwepo sekta ya kifedha. Mbali ya sekta ya kifedha, tumewekeza kwenye sekta ya media. Mbali ya sekta ya habari, tumewekeza kwenye sekta ya transport. Mbali ya kuwekeza kwenye sekta ya transport, lakini pia tumewekeza kwenye sekta za uuzaji na manunuzi ya bidhaa mbalimbali. Katika kipindi chote nilichoweza kukaa hapa, ni sehemu ambayo inampa encouragement mtu yoyote kufanya biashara na kufikia malengo, kwa maana kwamba utafika hapa utafanya biashara yako vizuri, utapata sapoti za kifedha za kibenki, lakini pia utapata sapoti kutoka kwenye serikali. Mbali ya kupata sapoti ya kutoka kwenye serikali, biashara yako itaweza kukua na utakuwa unafanya biashara, kwa sababu population iliyoko hapa pia ni motivation ya biashara, kwa sababu ukiwa na wateja 100 maana yake una revenue. Ukiwa na mteja mmoja maana yake huna revenue. Lakini kulingana na population iliyoko hapa na biashara zilizoko hapa, obviously revenue itakuwepo kwa sababu ya population.
Dubai sasa hivi tunaiona kama ni kitovu cha biashara na ndivyo ilivyo uhalisia wenyewe. Unaweza kusema ni vitu gani hasa vimesababisha hali hii kutokea? Kwa sababu dunia nzima sasa hivi inaiangalia Dubai kama ndio sehemu kubwa sasa ya kiuchumi na ndio sehemu kubwa ambayo inaingiza mapato. Nini ambacho kimefanyika na sasa kinatokea hapa?
Kwa nini Dubai imekuwa kitovu? Naweza nikasema swala zima la ulipaji kodi. Kodi mara nyingi huwakimbiza watu, na Dubai imekuwa ni sehemu ambayo ilikuwa ni tax free. Manake mtu yoyote ukiinvest hapa, manake ulikuwa unalipa zero, manake hamna tax. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajisikia huru kuja Dubai kwa sababu hakuna swala zima la ushuru. Lakini pia ukifanya biashara Dubai, au kwa nini Dubai imekuwa hub, ni rahisi kufikika na watu wote. Maana yake mtu yoyote kutoka India atafika hapa ni rahisi, mtu yoyote kutoka Afrika atafika hapa ni rahisi, mtu yoyote kutoka Europe atafika hapa ni rahisi. Lakini kwa nini pia imekuwa ni rahisi? Serikali imetengeneza urahisi wa watu kupatikana kwa visa. Ni rahisi kupata visa ya Dubai kuliko kupata visa ya Europe. Ni rahisi kupata visa ya Dubai kuliko kupata visa kwenda Afrika. Maanake mtu ataomba visa Afrika ataipata ndani ya siku nyingi, lakini mtu unaomba visa ya Dubai leo, kesho visa yako umeipata. Kwa hiyo hiyo mifumo iliyowekwa na nchi ya Dubai ni mifumo ambayo ina encourage mtu kuwepo kufanya biashara hapa.
Kwa walioko nyumbani wanatamani sana kuja Dubai, wengi wanatamani kwa ajili ya kuja kuchukua zile fursa zinazopatikana hapa za kiuchumi, ikiwemo pia suala zima la ajira. Na kwa muda mfupi ambao tumekaa hapa tumeona kwamba wenzetu wa Asia, kwa maana ya Wapakistan, wa Sri Lanka, Bangladesh ndio wanachukua sehemu kubwa ya ajira, wakiwemo pia watu kutoka India. Inakuwaje wao wanakuja kuchukua fursa hizo na kule nyumbani pia kuna tatizo la ajira? Kwa Watanzania sasa, ungependa kuwaambia nini, wafanyeje ili nao waweze kufaidi fursa kama hizo ambazo zinatokea hapa?
Bwana Chazi, mimi kuna kitu kimoja nikiseme hadharani. Kuna kitu kinaitwa confidence. Confidence ni segment ambayo inamfanya mtu apate ajira. Kwa sababu gani naisema confidence? Waafrika wanapokuja hapa wanakuwa hawana confidence ya performance, lakini Mhindi anakuwa na performance kulingana na confidence alionayo. Kwa hiyo pia hiyo inasaidia, lakini mbali ya hapo ni confidence ya mitaala ambayo tuko nayo. Confidence ya mitaala ambayo tuko nayo sisi kwa Tanzania au kwa Afrika ni tofauti na confidence ya mtaala ya mtu aliyotoka nayo India. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Maana yake mtu anaona ni bora ampe kazi Mhindi, ampe kazi mtu yoyote kwa ajili ya education confidence. Education confidence mtaala alionao mtu inamsababisha mtu akafanya kazi. Lakini pia labda niseme kuna segment moja ya currency. Hiyo pia nigusie. Currency inamsababisha mtu aone, ngoja ni mwajiri Mfilipino au Mhindi, nitaweza kumlipa dirham 2000, kwa sababu dirham 2000 hapa kwa India ni hela nyingi. Dirham 2000 kwa Mfilipino bado ni hela nyingi, lakini dirham 2000 kwa Tanzania bado haikizi. Kwa hiyo mtu anaona kwa nini nilipwe dirham 2000, una demand zaidi. Lakini mbali ya hiyo ya kuongelea upande wa currency, tunaongelea trustworthy. Uaminifu ni kitu kimoja ambacho kipo. Watu wanaajiri watu kutokana na historia ya uaminifu. Afrika tuna lack of uaminifu. Uaminifu wetu huwa ni kidogo, lakini haya mataifa mengine yamejijengea uaminifu. Kwa hiyo mtu anaona ni heri nikawa na Wafilipino wengi ambao wana uaminifu kwenye kampuni na wanafanya kazi kuliko kuwa na Waafrika ambao uaminifu ni kidogo. Kwa hiyo unaweza kujikuta watu wanakuwa, mbona Dubai haituajiri sisi Waafrika, wanaajiri watu wengine. Sio tu kwa sababu gani, pia criteria ya uaminifu ni segment ambayo sana watu wanaiangalia. Maana mimi nikikuajiri wewe kama hauna criteria ya uaminifu, kwa nini nikuajiri? Kwa niko tayari kumwajiri mtu yule mwingine mwenye uaminifu kuliko wewe. Kwa hivyo hizo pia ni vitu ambavyo sisi kama Watanzania yapaswa tujifunze kwamba tunahitaji kuwa na uaminifu, kwa sababu tunapokuja huku tunakutana na mataifa mbalimbali, tunakutana na watu wengi, tunakutana na watu wenye fikra na mawazo tofauti tofauti. Lakini je, uaminifu wetu uko wapi? Tuko trusted? Na je, performance zetu ziko wapi? Tuko performed? Na je, education status ziko wapi? Field zetu zimebase kwenye nini? Kwa hivyo hizo ni criteria ambazo zinaweza kuwa zina changamoto ndani ya Dubai.
Na kwa yule Mtanzania sasa anayejiandaa anasema mimi nataka kwenda Dubai sasa kwa ajili ya kutafuta kazi, ajiandae na changamoto gani?
Mimi niseme hivi Bwana Chazi, maisha ya mtu ni vile Mungu alivyompangia, lakini unapokwenda katika nchi ya ugenini ni vyema sana ukajipanga. Kama umeomba kazi, uwe na uhalisia wa yule mwajiri aliyokuita kwa ajili ya kuifanya ile kazi. Awe tayari kukupa visa ya kuishi hapa, awe tayari kukupa mshahara kama mlivyokubaliana, awe tayari hata kugharamia accommodation, kwa sababu changamoto iliyopo nyingi kwa Waafrika utakuta ni makazi, visa inakuwa shida, visa watu zinawaishia, mwisho wa siku mtu anaingia mtaani kwa sababu ya visa, alafu anakuwa overstay, anakuwa amevunja sheria. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu muhimu mtu kuviandaa kabla hajaingia Dubai.
Na ukiangalia swala jingine ni kwamba unaona kwamba wale wenyeji ambao hasa wenyeji wa hapa Dubai hawaonekani katika hizi harakati za Makazi, ukiangalia makazini humu kujishughulisha na nini, labda ni kwa nini hiyo inatokea, wageni ndio wanapewa nafasi kubwa ya kuweza kufanya kazi kuliko wazawa wenyewe ambao ni wenyeji wa hapa?
Kiufupi labda niseme kitu kimoja Bwana Charles. Issue iko hivi. Dubai ni sehemu nzuri sana. Ni sehemu nzuri kwa sababu kila mtu anatamani kuja Dubai. Na kwa nini unakuta labda huyu mtu hakai huku, huyu mtu anakaa huku? Kwa sababu nchi imewajengea wazao wa mazingira. Sasa kama nchi imekujengea mazingira mazuri, lazima utakuja. Na sisi tuko hapa tunapenda tukasema kila mtu aje Dubai, sababu ni mazingira yapo na wazawa wanatamani kushirikiana na watu wengine, wanatamani kushirikiana kibiashara, wanatamani kushirikiana na watu wengine kwenye uhusiano, kwa sababu uhusiano ni mazingira ambayo yanaleta uhusiano kati ya mzawa na mgeni. Ni uhusiano ambao unatakiwa uwepo kwa ajili ya watu wote. Sasa swali lako, kwa nini inakuja kwamba wewe huwaoni wazawa? Kwa sababu serikali inawafanyia kazi wazawa, kwa sababu kama rais wako anafanya kazi nzuri, maana yake na watu watakuwa vizuri. Kama rais hafanyi kazi nzuri, watu watahuzunika. Kwa hiyo serikali yetu ya Dubai, rais aliyoko hapa anafanya kazi nzuri. Anafanya kazi nzuri kwa maana kwamba watu wote wanafurahi. Anafanya kazi nzuri kwa maana kwamba kila mtu anapenda, na hata wale wazao wanapenda kujishirikisha na kila mtu aliyoko hapa.
Ni kwa serikali sasa ya Tanzania, labda kupitia ubalozi wetu ambao uko hapa Dubai, unawaunga mkono kwa kiasi gani katika shughuli zenu hizi mnazozifanya hapa?
Kuunga mkono kati ya Dubai, sisi tunaunga mkono kupitia ubalozi wetu, ubalozi wetu wa Tanzania na serikali ya Dubai kwa ujumla, tunawaunga mkono kwa lengo kwamba kuleta ushirikiano kati ya Watanzania na Dubai, na wafanyabiashara wa Tanzania waweze kufanya biashara na watu wa Dubai. Maana yake kila mtu hupenda kumwona Mwemirate anafanya kazi nzuri na Mtanzania anashirikiana na Mwemirate. Na ukiangalia rais wetu Mama Samia na ukimwangalia rais wa Dubai, ushirikiano uliopo ni mkubwa sana. Huu ushirikiano ni ushirikiano wa kiurafiki kwa muda mrefu. Tunapenda kuona Watanzania na Waemirate tunakuwa katika familia moja, kwa sababu sisi ni ndugu, ni familia ambazo tumekuwa katika muda na miaka mingi na miaka mingi, na tunasema tuko tayari kuwaunga mkono wale wote ambao wanahitaji kuja Dubai kwa ajili ya kufanya biashara, na tunawa encourage sana Watanzania wote waweze kufika hapa Dubai na wawe tayari pia kushirikiana na wa Dubai.
Serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imeondoa baadhi ya vikwazo vilivyokuwepo vinawazunguka nyie, hasa watu ambao ni Watanzania lakini mmewekeza hapa Dubai. Unalizungumziaje hilo?
Kwa kweli tumshukuru Mama Samia, tumshukuru rais wetu, lakini pia tumshukuru rais wa Dubai kwa utayari wake kufungua uhusiano kati ya Watanzania na Dubai. Lakini zaidi turudishe shukurani kwa Rais Mama Samia kwamba ametoa vikwazo vile ambavyo vilikuwa havina hata umakusudi, yani kumfanya kila Mtanzania aweze kufika hapa na kumfanya pia kila Mtanzania aweze kujua fursa zilizoko Dubai. Kwa hiyo tunashukuru kwa Mama Samia kama rais wetu na tunashukuru zaidi kwa jitihada anazozifanya kati ya uhusiano wa Tanzania na Dubai.
Nashukuru sana. Basi huyu alikuwa ni Bwana Joseph Warioba, yeye ni Mtanzania lakini amewekeza hapa Dubai na anafanya shughuli zake mbalimbali kama ulivyomsikia, anafanya biashara kadha wa kadha, ni katika ile tu kuweza kujitafutia, lakini pia kuweza kufanikisha azma nzima ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha raia wake nao wanatoka nje katika kufanya uwekezaji ule wa kimataifa. Basi kwa muda wote huo ulikuwa nami, mimi naitwa Charles Mubea, kwa niaba tu ya mwenzangu Bwana Joseph Warioba, tunasema hadi wakati mwingine. Kwa sasa, kwa heri.